Huyu Valentin Nouma ni mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi ya Kongo akicheza Saint Eloi Lupopo, kikosi ambacho kilikuwa kina ushindani kwenye nafasi. Yeye pamoja na mwenzake Chadrack Boka ambaye anatajwa kumalizana na Yanga na leo ameingia mjini asubuhi, unajua. Chadrack tutamzungumza baadaye, maana mimi friji langu bwana waga alipoa alisubiri. Niko mbele ya muda. Kwa Chadrack Boka pamoja na Valentin Nouma walikuwa wanapeana nafasi, lakini issue kubwa ni kwamba Boka alikuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Lupopo mara nyingi kuliko Valentin Nouma, kwa maana huyu Chadrack Boka ambaye anatajwa kwenda Young Africans, mlinzi wa kushoto, yeye ndo alikuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Saint Lupopo. Wakati huo Valentin Nouma yeye akiwa anapata nafasi kama backup, kwa maana kwamba ni mchezaji wa akiba au ni fullback namba 2 ambaye yeye anasubiri mara baada ya Boka either kuchoka kutokana na let's say labda amechoka injuries hapa na pale, ndo naye pia anapata nafasi. Lakini uzuri ni kwamba pia walikuwa wanagawana baadhi ya mechi, naye pia alikuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini hakuwa na ule ubavu wa kuweza kumsumbua Chadrack Boka ambaye tunaambiwa anatua Young Africans. Ila uwezo wake ni mkubwa sana kucheza katika eneo la ulinzi wa kushoto, na anaonekana kwamba akiwa kikosini, nimejaribu kupitia leo video zake nyingi. Unajua ligi ya Kongo sisi hatuioni, kwa hiyo kumtazama mchezaji kwenye mechi akiwa uwanjani ni changamoto sana. Kwa hiyo hapa tunachozungumza sisi ni namna ambavyo mchezaji amecheza kwenye timu ya taifa. Mimi nimebahatika kuitazama Burkina Faso kwenye michuano mbalimbali kama ya AFCON na michuano mingine, lakini pia hata michuano tofauti tofauti nimejaribu kuitazama. Nimekuwa nikimuona pia Valentin Nouma akicheza eneo la kushoto na amekuwa akitumainiwa katika eneo hilo. Sasa imagine kama mchezaji anaweza akaaminika na timu ya taifa akapewa nafasi ya kucheza, huyo sio mchezaji wa kawaida kawaida. Inategemea mchezaji aliyoko labda anayeanza kwa first 11 ana uwezo gani kukuzidi, lakini nafikiri ni pia ni bahati, lakini pia na game plan ya makocha. Inawezekana Valentin Nouma ni mzuri pia kwa baadhi ya areas tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja ana kitu chake. Inawezekana Chadrack Boka ni mzuri sana kwenye eneo lake, aidha kupandisha mashambulizi, lakini Nouma ni yeye anaonekana, Valentin Nouma ni mzuri sana kwa ajili ya kuoverlap, kwa maana kwamba kupanda alafu na kushuka. Ukiangalia age yake bado ni kijana mdogo sana, umri wa miaka 24, lakini ukiangalia pia ana work rate kubwa sana uwanjani, kwa maana kupiga cross ambazo zina usahihi sana. Kwa hiyo inategemea mwalimu anawatumieje, ndio maana amegawana pia mechi katika mechi 10. Unaona Valentin Nouma amepata walau mechi 4 za kucheza, yule mwenzake Chadrack Boka amecheza walau mechi 6. Kwa hiyo unaona hakuna uwiano mkubwa sana kwenye first 11, lakini inategemea anakutana na nani, sio? Kocha anakuja na game plan yake. Kama kuna timu inayokuja kufanya let's say labda high pressing, kwa maana kushambulia sana kwa kasi au counter attack, anatumika Chadrack Boka ambaye yeye ana uwezo wa kupanda na kushuka kwa ajili ya kwenda kuokoa timu yake. Lakini kama timu inacheza more defensively, kwa maana kwamba inalinda zaidi, anatumika sana mwamba huyu Valentin Nouma ambaye amesajiliwa ndani ya Simba, kwa sababu yeye tenki lake limejaa mafuta. Kuna wakati anaweza akacheza kama beki wa kati, unaona? Anaweza akacheza mbavu ya kushoto, lakini pia anaweza akacheza kama beki wa kati, kwa maana namba 4 na namba 5, na akazima vizuri. Kwa hiyo huyo amekaa, akili yake imekaa vizuri sana katika kulinda zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo ikifika eneo la kushambulia ndio wanamtia Chadrack Boka. Nafikiri watu wamemuelewa sasa Valentin Nouma namna ambavyo anacheza. Ukiangalia katika eneo la ulinzi mpaka sasa, eneo la kushoto Simba ndio walikuwa bado hawajapata mtu. Eneo la kulia ukiangalia Simba tayari wana Shomari Kapombe ambaye naye amechoka, alikuwa anahitaji kutafutiwa mchezaji wa kigeni mwenye uwezo mkubwa wa kupambana naye, lakini amebakishwa Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona Simba pia wamegusa eneo la kushoto ambapo tangu Asante Kwasi ameondoka kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, tuliamini Asante Kwasi pengine ndo angekuwa mchezaji ambaye angeenda kumpa challenge Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu alikuwa vizuri sana akiwa Lipuli na Paluhengo, akiwa Mbao, aliwasha sana moto, lakini alivyotua tu Simba Asante Kwasi akashindwa kufua dafu mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala. Na of course sijajua kama ilikuwa ni uwezo wake ama sijajua kitu gani kilimpelekea yeye ashindwe kukopa kwa haraka sana, au ashindwe kuweza kumnyang'anya namba au walau kubadilishana na mechi za kucheza na Zimbwe. Alipotea. Yaani kuna muda alipoteza kabisa ile confidence Asante Kwasi, sio? Na Simba hawakuwahi kusajili beki wa kigeni tangu kipindi kile. Zimbwe amekuwa na hiyo consistency ya muda mrefu kweli kweli, takriban karibia misimu karibia miaka 7 yeye anapambana na hiyo Simba yake, hajashuka wala hajafanyaje. Lakini wakati unaona kuna muda anaweza kaa kama uchochoro, ameshapigwa tobo sana na Aziz Ki. Kwa nini? Anakutana na timu ambayo inashambulia, alafu yeye amepanda juu, kurudi haraka inakuwa issue kutokana na nini?
Amechoka pia age, lakini age yake sio kubwa hivyo, lakini pia wanasema fatigue. Mchezaji unapotumika muda mrefu sana lazima uchoke, viungo vyo vimechoka pia. Sasa analetewa mtu ambaye wanaenda wote kucompete hiyo nafasi. Valentin Nouma, watu wanaweza kawa wanajiuliza maswali, anaweza kwenda kuchukua nafasi kwa Mohamed Hussein Tshabalala? Kama kwa Chadrack Boka ambaye anaenda Yanga, huyu alikuwa anacheza zote Saint Lupopo alikuwa anakosa nafasi. Je, kwa Zimbwe huyu ambaye tunamjua,
Unajua
yani yule kila mechi anacheza na anajitunza alafu anajituma alafu anafanya kazi kubwa. Control yake ukiangalia Valentin Nouma, namna ambavyo naye Nouma huyu anavyo control, unaweza kusema Zimbwe anapopiga pasi, unaweza kusema kuna mtihani. Kwa hiyo hapo sasa ni kocha yeye kuangalia nani anatumika kwa wakati gani, kama ambavyo Saint Lupopo alikuwa anatumika wa jamaa wawili, Chadrack Boka pamoja na mwenzake Valentin Nouma. Kwa sababu gani? Lazima upate plan za wachezaji wawili au watatu, kwamba inapotokea unakutana na mechi fulani, timu fulani ngumu ambayo kazi yake inafanya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, unamtia nani? Valentin Nouma ambaye yeye kazi yake tenki limejaa mafuta, akuruhusu upite. Unaangalia unaona kwamba eneo hilo limepata mtu, na hapo sasa ni option, machaguo. Kocha ana machaguo zaidi kwamba namtumia nani, instead ya kumtumia Israel Patrick Mwenda ambaye yeye typically ni fullback right, alikuwa anatumika fullback left kwa sababu ni versatile, anaweza akatumika kushoto na kulia. Sasa tayari una wachezaji wako wawili, option wewe utaamua uende na Zimbwe kutokana na game plan yako au uende na Valentin Nouma. Ni wewe sasa, ni juu yako wewe kocha Davis Fadlu kutokea bondeni kwa Madiba Afrika Kusini. So to me ni usajili mzuri uliozingatia pia ripoti ya makocha, kuona kwamba wanataka nini kwenda kufulfill msimu ujao, kwa sababu Simba wameshapitwa na Yanga misimu mitatu, Yanga washachukua ubingwa. Na pia ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Simba washadondoshwa nafasi ya tatu, anashiriki shirikisho. Kwa hiyo watu wamekasirika. Ndio maana leo watu walikuwa wanaambia mwambieni Mo, mtu aliye karibu na Mo mwambie amnyang'anye kibegi kile cha pesa.
Vitu vinatoka.
Maana sasa anashusha sana mashine na hizi pesa sijui ameamua kufungua. Mbona alikuwa anasema hela hamna, imekuwaje ghafla na mambo kama hayo. So wamezingatia katika eneo la ulinzi, tunaona kabisa kwamba Simba kuna kitu anaenda kukifanya. Ukija kwa huyu mwamba mwingine Karaboue Chamou. Huyu Karaboue Chamou alishaanza kutajwa kwenye tetesi nyingi sana kama ambavyo unafuatilia. Huyu mwamba ni mzaliwa wa Ivory Coast, kwa maana kwamba naye pia ametokea Cote d'Ivoire. Utajiuliza maswali mengi, mbona Tanzania sasa na Ivory Coast? Na ukiangalia tayari walishakuwa na Obedi Kramo, tayari wanaye mwamba huyu Jean Michael, lakini pia ukiangalia sasa wanaye huyu Karaboue Chamou, na wakati wa Yanga pia wamesheheni sana wachezaji wengi kutokea Ivory Coast pale. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hivi Simba wanafanya kazi na mawakala pale Ivory Coast na wanafanikiwa, kwa sababu ukiangalia pia wote hawa njia zote hizi zinatokea kwa mwamba yule Traore bwana. Yeye ndio anafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha wachezaji wazuri wanapatikana, na huyu ametokea katika kikosi cha timu ya Racing D Club ya pale Abidjan, ile inaitwa Racing Club Abidjan ya pale pale Ivory Coast, na yeye alikuwa anazima katika eneo la beki wa kati. Futi 6 huyu mwamba, ukimwangalia ni futi 6.2, kwa maana jamaa ni tall, limeenda hewani. Na ukiangalia pia kwenye ubora wake, namna ambavyo nilikuwa najaribu kuangalia kwenye transfer market, mwamba huyu bwana ana thamani kubwa sana sokoni, kwa sababu mpaka muda huu nilipokuwa najaribu kupitia vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji, na anasema baadhi ya vyanzo vinasema kwamba Raja Casablanca walikuwa wanaguswa pia pamoja na RS Berkane kumtaka huyu Chamou Karaboue. Na Karaboue Simba amemuini kwa sababu wachezaji wengi kutokea